Wananchi, leo nakuja hapa, majengo yamekamilika, ziko huduma ambazo hazihitaji vifaa hivyo. Nimewaagiza huduma zianze. Wamenileta hapa kuona kwamba jengo letu tutaanza kupata huduma magonjwa ya kawaida. Kwa hiyo mganga mkuu wa wilaya, kwa usimamizi wa mkurugenzi na mkuu wa wilaya, hapa huduma zianze mara moja. Tunahitaji sasa wananchi muwe na utulivu. Taarifa niliyopewa hapa na waziri ni kwamba tayari fedha yenu ishapelekwa MSD, walete vifaa vijazwe na kazi ianze. Lakini fedha hii imeenda muda mrefu MSD, tulitarajia wameshaleta vifaa. Na MSD ilipokuwa mkoani Lindi kwenye ziara wilayani, walilalamikiwa kwamba wamelipwa fedha mpaka leo hii hawajapeleka vifaa. Na hadithi hii naisikia tena hapa leo Hanang', mkoa wa Manyara. Inaweza kuwa sio kituo hiki, tuna vituo vingine zaidi ya bilioni 300 wanazo MSD kuanzia mwaka jana, lakini bado hawajaleta vifaa. Na niliwaita ofisini kawapa wiki moja kupeleka vifaa, wamekimbizana kimbizana mkoa wa Lindi. Hii haikuwa mkoa wa Lindi, nilikuwa nawaambia nchi nzima. Sasa natoa maagizo tena kwa Manyara, kama wanadhani kila wiki ni kila mtapoagiza, hii haikubaliki. Kila mahali wapeleke vifaa, fedha yetu tumeshawapa. Mpaka MSD wahakikishe leo hii ni tarehe 23 ya mwezi, kufikia tarehe 30 ya mwezi huu, wahakikishe mkoa huu wote kila tulipojenga kituo cha afya na kimekamilika, wapeleke vifaa vyetu. Tumewapa fedha wafanye wanunuzi, na wanajua vifaa vyetu vinapatikana, wala sio oda ya muda mrefu. Na fedha hii hatukuwapa kwa kufanya kazi nyingine, ni kwa ajili ya kuleta vifaa viende kwenye vituo vya afya, zahanati, hospitali za wilaya, mpaka hospitali za mkoa mpya ambazo Mheshimiwa Rais Samia amezijenga.